Nataka kutoa ushauri juu ya kuposti picha au kubandika picha. Inawezekana ikawa ni kuposti picha, kubandika au kutundika, kugawa au kusendi picha. Kuna maneno matatu ambayo yanawiana lakini yana tofauti, lakini malengo yake au lengo kuu ni moja. Kuna picha, kuna image na kuna photo. Kuna picture, kuna image na kuna photo. Photo, ukisema photo moja kwa moja unazungumzia teknolojia ya kamera. Picture ni art. Inawezekana ikatokana na kuchora au kudesign au printing. Image inawezekana ikawa both, ikawa designed, created, hiyo ni image. Lakini vyote vina kazi moja kubwa ya kuwakilisha kitu halisi, iwe ni photo, iwe ni picture, iwe ni image. Kazi yake ni kuwakilisha kitu halisi, kiumbe hai na kisicho hai. Vyote vina kazi moja, kuwakilisha sura na umbo. Vyote vinawakilisha nini? Sura na umbo. Vyote vitatu, photo, picture na image. Sasa ndugu zangu, mnapaswa kuwa makini sana mnapokuwa mnadili na hivi vitu vitatu. Vina ukiroho ndani tena mkubwa. Kuna maandiko yanasema hivi, msifatishe namna ya dunia au namna ya ulimwengu. Neno namna ya ulimwengu maana yake ni utaratibu wa ulimwengu ulivyo. Hakuna maana ya kusema you are born again kama kuna vitu huwezi kudifa na ulimwengu. Lazima pawe na tofauti. Pia nasema msifuatishe namna ya dunia. Kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Maana kuna namna ya dunia, kuna kitu kinaitwa kawaida ya ulimwengu, mfumo wa ulimwengu, namna ya kuishi, namna ya maisha. Wale wana maisha yao. We have to be so careful. Ukienda vitu vingine na ulimwengu tunapotea. Kuwa kiroho ni kujitoa muhanga, ni kuwa tayari kuonekana tofauti. Sasa ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25 mpaka 26, maandiko anasema Mungu akafanya wanyama wa mwituni kwa jinsi zake na wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu alipofika kwa wanyama na viumbe wengine akawafanya hivi. Biblia inasema neno kufanya maana to create ni lugha inatumika tu pale, lakini ni kuumba. Alipofika kwa mtu, ngoja uone. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Naweka hivi. Then God said, let us make mankind in our image. In our image. Umeona neno image? Image nimekuambia either utaje image, either utaje photo, either utaje picture, ni kiwakilishi cha sura na umbo halisi, kiwakilishi. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness. Meaning hiyo image iwe katika likeness, ufanano. Leo nikikupiga picha hapa, ile picha inakuwa na ufanano na wewe, japo sio wewe. Inaweza kuchange maybe color kulingana na setting ya kamera, lakini kuna ufanano. Ufanano uko kwenye nini? Hauko kwenye color. Ufanano uko kwenye nini? Ufanano uko kwenye umbo na sura. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over the creatures that move along the ground. Now, kuna kitu kimejificha pale ambacho ndo wengi ambacho kinafanya muwe wazembe na picha. Mtu akufanywa, Mungu akuleta picha ya mtu. No, maandiko pale yana fumbo. Kitu kilichojificha pale ambacho watu hawajui ni kwamba mtu alitengenezwa kwa sura ya Mungu. Na haijakaa sawa. Mtu alitengenezwa kwa kutumia sura. Neno sura pale, image.
Maana yake Mungu aliichukua sura yake na akamcreate mtu. So wewe umeumbwa kutokana na image. Unapata kitu gani pale? Kumbe mahali popote penye image kinaweza kucreatiwa kitu. Na alichocreate pale ni nini? Utaniambia alicreate mtu? No, hakucreate mtu. Na nataka niwaambie Mungu hana mkono kama sisi. Najua mtaelewa. Lakini nitajitahidi kwa sababu ni Jumapili muelewe ili Jumatatu mwanze vizuri. Hapa ninaenda kinyume na wanatheolojia wengi ambao wanafundisha. Mimi hapa nafundisha kiufunuo, sio theology. Wewe nisikilize uone. Watu wengi wanakuambia sisi Mungu hafana sisi macho. No! Kwa sababu ndio maana Biblia ikasema usiweke umbo la kitu chochote duniani kwa sababu Mungu hafanani na hicho. Kwa kama Mungu anafanana na sisi, basi Mungu tunaweza kumwekea umbo. Mungu hafanani na wewe kwamba ana miguu miwili. No. Haya ni mafundisho mengi makanisani yanayofundishwa kwa watu wengi. Mungu hafanani na wewe kwamba Mungu na yeye ana kichogo kama cha kwako. Kama Mungu anafanana na sisi, basi Mungu ana sura nyingi. Maana watu wana sura bwana. Wanataka kuniambia Mungu ana kitambi kama cha kwako? Mungu alipoumba, hey, nataka kuongea kitu hapa. Hakumuumba mwanadamu eti watu wanasema eti akamchonga kwa sura yake. No! Yaani hilo neno hapo linachanganya. Wala sio hivyo. I will show you. Wala Mungu hakumuumba eti akamuumba, anafanana naye, anatembea. Nimeshakusikia mtu mwingine anasema ati tunatembea kama Mungu kabisa, tunatembea kama Mungu kabisa, tunashika kama Mungu kabisa. Hey, wewe. Mungu alichokifanya, alichukua image yake, alichukua photo yake, alichukua picture yake. Alipoichukua ndio akacreate anachokitaka kutoka mle. Sio kutucreate sisi, alichocreate kutoka mle ni authority. Ah, hujaona? Haujaona? Rudisha andiko, you will see. Then God said, let us make mankind in our image. Kwa kutumia image yetu. In our own likeness, so that. Maana yake alichokitengeneza ni so that. Maana yake alichocreate kutoka kwenye picha ni nini? So that. Kayama asima antakatila adakata kaba anda katika pradia no kosa. Alichocreate ni nini? So that. Maana yake behavior ya sisi ilitokana na photo. Wait, wait. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea, the birds in the sky, and the livestock, and over wild animals, and over the creatures that move along the ground, and over that family, over that city, over that office. So alicho create ni authority, ila alitumia image yake, alitumia picha yake. Mtu akikamata picha yako wewe, ana create kitu. So mtu anaweza kudesign uwe powerless au powerful kwa kutumia nini? Hiyo image. So sasa Mungu akatuumba kama yeye, mtu akatuumba, ukila chipusi ukawa na kitambi na Mungu naye anakuwa na kitambi. Oh, wewe. Mungu ali chipsi. Mungu alichokifanya alichukua image yake. Alichukua sura yake. Alichukua umbo lake. Ndani mle akacreate, akafinyanga alichokuwa anakamua. Alichokuwa anakamua mle ndani, anakamua. Alikuwa anakamua ili atupe nini? So that we can rule. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia leta picha yake. Kwenye ile picha ana create ndoa iharibike. Hey. Pale unapoongea na watu wamelala hasa upande huu. Na bado wamelala pamoja na kuambia. Maana kutokana na picha yake unataka kumloga yule baba, acha kazi, leta picha yake. Kutokana na picha wana create, unashangaa naanguka ghafla bafuni. Nao nimekuja kuwaletea ujumbe maalum. Usiposti picha ovyo mtandaoni. Nilijua hamwezi kuitikia hapo.
Nimekuja kuwaletea ujumbe. Watu wengine you are so careless, unaenda kupiga picha sehemu, uzichukui, wanatundika pale studio. Anapita mtu mmoja anaamua kuchukua ile image, anaicreate, unaanza kumuona usiku. You can be taken in the spirit simply by using your photo. So, don't tell me, si tuliumbwa tuko kama Mungu. Biblia inasema usiniabudu kwa kitu chochote cha sura yoyote. Meaning Mungu na hamna anayejua sura yake. Wala hamna alishokuiona. Biblia inasema Mungu anaketi katika mwanga usioweza kukaribiwa. Ndio maana alikataa kutengeneza image. Hakuna anayejua Mungu yukoje. So yeye amehubiri kwamba tulitengenezwa kwa kama alivyo yeye. My dear, Mungu alikuwa anazungumzia authority. Na ilitengenezwa kutoka kwenye nini? Image. Kwa hiyo Mungu anaikamata image, anaikandamiza, anaiprint, anaigandamiza, anaifanya hivi ili Mungu so that. So Mungu alitumia image kutengeneza kitu anachokitaka sisi. Wewe image unapost, listen, be very very careful. Unakuta mtu anachukua picha za mtoto wake anapost. Sijasema usipost, but what I want to tell you, if una mamlaka ya kutosha, don't even post your husband. Kuna watu wamepost mume wake tu, pa the day amepost, kesho yake akashangaa mahusiano amekufa. Kuna wataalamu wanaojua kutumia picha, endelea kupost. Don't post anyhow. Sometimes wanakujaga hapa kanisani anasema okay, watu njooni tupige picha hapa. Post. Huwa nina maana yangu. The moment una post picha with a man of God, mtu akitaka kufinyanga kitu hawezi pale. Naongea na watu wanaoelewa ni hawa na hawa hapa. I declare, your photos are protected. Popote picha yako ilikoenda katika Jumapili ya leo, natuma moto mahali pale. Piga kelele, catch fire. Listen, Kate, don't think you are safe kama watu wana picha yako huko vichochoroni. Okay, wewe ndio usinaelewa, lakini walienda kwa mganga wanaelewa ninachokizungumza hapa. Nilete wanataka kadhaa, leta picha yake. Siku nyingine nitaongelea jina, a name. Leo usiongelee name. So, mganga wakati anakuambia leta jina lake. Leo usiongelee jina, nitaongelea siku nyingine. Why mganga anataka jina? Ameitoa wapi? Yuko kwenye Bible. Lakini leo niongelee picha, image au photo ambayo inawakilisha umbo au mtu alivyo. So Mungu alitucreate sisi kutokana na picha. Maana yake alijitengenezea picha ambayo ni sisi. Ndani ya picha Biblia inasema alipo create so that. Kwa hiyo alichokuwa na create ni nini? Sio umbo lako, wala sio hilo umbo. Alichokuwa na create ni so that he may rule over. Kwa hiyo mganga anachukua picha so that he may fail, so that he may die, so that he will divorce. Unajua na watu watanyamaza, especially hawa. Unapost post tu, unaimba imba nyimbo, unatoka unajipiga unaimba imba. Endelea. Then ndio maana ulipo post last week, the following week you are not happy. Alafu unashangaa what is happening. Kuna a lot of demons na wachawi na maagenti na Freemason wako busy mtandaoni kuchukua picha za watu. Kuna mtu mmoja alikuwa anagombea ubunge, alafu mganga akampa sharti akamwambia piga picha wananchi niletee wananchi. So huyu mbunge alikuwa kazi yake rahisi, yuko busy kwa hiyo mganga akawa ana create, anatengeneza akili za wale watu kupitia picha. Watoto wanapiga picha mashuleni, au wanakuja watu na makamera shuleni wanapiga picha, hata hujui nani kapiga, zinabaki shule kwenye graduation. Be spiritual, wewe sio dunia. Dunia haiwezi kunielewa, inaambia kwani picha kitu gani? But you are spiritual. You are not carnal. Maswali yangu, picha zako ziko wapi? Unapiga kuna anapost ulivyo tu. Lazima uhakikishe on that moment unapost uko so spiritual, uko so powerful. Na ukijifeel na usilazimishe kwamba I'm so spiritual. Are you spiritual? Yaani usilazimishe. Are you spiritual enough kucompete na ulimwengu wa nguvu za giza unaotawala mitandao? Kwani kuna lazima gani wa kupost? Nakuuliza, kuna lazima gani? Unabinuka binuka tu kwenye mtandao. Binuka binuka, sura yenyewe hata haijatosha. Unabinuka binuka tu. Mtu analazimishia, una edit, mtu anajiedit so that anajiedit so that. Mbona umenyamaza? Nakuuliza, mbona umenyamaza? So kama Mungu anachukua image Mungu alichokifanya alitucreatea image kwamba anataka mwanadamu awe hivi, afu so that ndani ya image sasa akatengeneza authority, tukatawale, tufanye hivi. Shetani naye anakuja anachukua image ile ile, ana create. Ndani ya image kuna mtu. Kuna mtu. Kama unafikiri kwenye image hakuna mtu, chukua picha ya mtu ambaye ana nguvu za Mungu, muonyeshe mganga, utaona. Okay, hujanielewa. Kwenye image, nyuma ya image. Na ndio maana mpinga Kristo akija ataweka sanamu ya mnyama. Biblia inasema watu wakiwa wanashangaa ataifanya ile sanamu inene. Ndani ya sanamu yoyote there is a spirit. Sanamu ni image. So picha yote ina uhalisia wa mtu hata kama hayupo. Kwa mtu akishika picha sana, ameshika tu picha. No, amekushika wewe. Na ndio maana tuna uwezo kanisani kusema leta picha, leta picha mwanao, leta picha mmeo. Tukaomba kwenye picha. Sio kwamba tunaomba kama vile tunabahatisha. Nyuma ya picha huwa kuna nini? Roho. Ya. Pale upande huu unapoamka hapa tu, lakini kule bado. Leo utafanya mambo matatu. La kwanza kabisa, mahali kokote penye picha yako walichukua kwa njia ya kufanya mambo yao, tunatuma moto kuangamiza, tunatuma moto kuchoma. Waganga Jumapili ya leo watashangaa moto unatokea. Ninaongea hivi si ili ushangilie, ninaongea ili uelewe unachofanya hapa. Yesu yuko kazini katika siku ya leo, tunatuma moto kila mahali. Wait, kazi ya pili. Ngoja ngoja kutajia kwanza. Keti. Tunafanya mambo matatu. Ya kwanza, tunaharibu kila mahali. Wengine hata hamjui picha zenu ziliko. Umesha posti ngapi? Posti zako zinakuonyesha sasa hivi ni picha ya 8,000 umepost kwenye mtandao. Unashangaa watu wengine ajabu ajabu. Anapata kamimba hata kajakuwa anakatunisha, ashapost. Hata kaonekana vizuri anakarazimishia. Ndio hivyo. Post. Kuja kushangaa mtoto anafia tumboni. Mwingine kampata mchumba, hata uchumba wenyewe wazazi hawajajua. Shapost. Kupost sio shida, but umepost kwa kujiandaa. Did you pray about it? Kazi ya kwanza itakuwa ni kuharibu kokote palipo. Piga kelele, catch fire. Kazi ya pili leo ambayo utakuwa unaifanya ni kuombea picha zote ulizonazo. Una picha mtu yoyote? Unayo kawaida au kwenye simu? Wanajibu wachache. Una picha za watu? Kazi ya tatu leo. Kazi ya tatu leo ni kuhakikisha unapiga picha labda kwa simu yako, alafu naiombea, alafu naiposti ikiwa anointed, ili yule aliyezoea kuja kuchukua. Pande umeamka vizuri, ili aliyezoea kuja kuchukua. Na ukiposti usiandike maneno yako ya ajabu ajabu. Andika neno nitakalokupa, nitakueleza baadaye. Usiandike maneno yako ya kishambenga shambenga. Shetani haogopi maneno yako ya Kiswahili na Kisaramo. Nitakupa neno la Mungu utakaloandika pale, ili yule aliyezoea karuska bahata bahana kata. Mwambie mwenzako, we were created by the image of God so that through the image of God we were created so that. So issue hapo sio niliumba kwamba issue hapo ni ile sentence so that. So Mungu alichukua image, akachukua na likeness yake, ndiye akatuumba sisi. So kwamba sisi tuko kama hivyo. So kwamba ana miguu miwili, na miguu miwili, vidole vitano, vidole vitano. No, walichokichukua akasema okay, now tumtengeneze mtu, alafu so that. Kwa alichotutengenezea mle ni kama kukamua, yani. Ni kama procedure. Tukamue hapo. Kitakachotoka ni kinaitwaje? To rule authority. Now namba moja, nimesema tunashughulikia nini? Mahali kokote. Maybe ulikuwa mdogo. Zamani nilikuwa naonaga vijijini. Kama ukitaka ujue mambo ya picha ni so serious. Watu walikuwa wanakuja nyumba za watu. Zamani, I don't know kwenu, watu wakija sebuleni mnawapa album. I don't know kwenu kama ilikuwa. Mlikuwa mnakuja kushangaa picha nyingi hamna. Kuna watu walikuwa wanatumwa maalum kuiba picha, na ikiibiwa picha mlikuwa mnashangaa baada ya muda mtoto anaumwa.
Ulimwengu wa roho ni so spiritual kuliko unavyodhani. Mtu anakuja unashangaa ile picha ya harusi ile, mkono kabisa na pete haimo. Hii kitu ina majini mengi. So that now listen to me. Mwambie huyo akae chini. Mimi leo sigusi mtu. Ninatuma neno nalo linawaponya watu. Sema so that. Sema waliochukua picha ya kwetu, picha ya wazazi wangu, picha ya ndugu zangu, picha yangu mwenyewe, ni ili iweje? Kama nia ilikuwa mbaya, catch fire. Simama, simama, simama. Sema kama nia ilikuwa mbaya, mahali kokote ulipotengeneza, kwa waganga wa kienyeji, kwenye vichaka, kwenye mapori, majumba ya kichawi, kwa jina la Yesu Kristo, kilichotengenezwa, ustanie, be serious. Kilichotengenezwa kutokana na picha yangu, picha ya ndugu zangu, kwa jina la Yesu Kristo, catch fire.
Fire.
Kamata moto.
Moto.
Prayer. Yes. Yes.
Come on fire. Come on fire.
Pray.
Come on fire. Come on fire. Come on fire. Kila chochote cha nguvu za giza kilichotengenezwa kwenye picha yangu, come on fire. Catch fire. Kila uchawi, kila maneno yaliyozungumzwa juu ya picha yako, juu ya picha ya ndugu yako, juu ya picha ya mtoto wako, juu ya picha ya mume wako, juu ya picha ya mke wako, juu ya picha ya familia yako, juu ya picha ya ukoo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, we command fire, we command fire, we command fire, we command fire, for the Holy Ghost, for the Holy Ghost, for the Holy Ghost, for the Holy Ghost, fire, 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 fire! Command fire! Command fire! Command fire! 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 Somebody pray, somebody pray.
Yes, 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 yes.
Fire, fire.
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 Kwenye vichaka.
Fire.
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 Fire. Fire.
Listen. Usitanie. Kama uko hapa.
Yes.
Wengine mlikuwa wachanga kabisa, picha zikachukuliwa. Wengine mlikuwa wadogo kabisa.
Yes.
Wengine ndo mlikuwa shule, picha ikachukuliwa, mambo yakaharibika. Wengine mlikuwa kwenye uchumba, wengine ndo mlikuwa kwenye ndoa. I don't care ulichukua lini. Kama uchawi ulioko kwako au nisikii, kama ulivyokuloga itokana na picha uliochukua, natuma moto wa Yesu.
Fire!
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 Command fire, command fire, somebody. Be serious, be serious.
Fire the Holy Ghost.
Fight.
Command fire! Command fire!
Fight.
Command fire!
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 Kwenye vichaka, kwenye vichaka, kwenye vichaka, kwenye vichaka vya waganga, vya waganga, vya washirikina, vya waganga.
Fire! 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 Fire the Holy Ghost! Fire the Holy Ghost!
Fire!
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 Inua mkono. Sema kila mchawi, kila mshirikina, ikiwa kwenye viungu, kuna mahali picha yangu ipo, kaburi lolote ambapo picha yangu imewekwa, viungu vyovyote, kwenye madari ya wachawi, kwenye mashimo walipochimbia, kwenye chupa walipoweka picha yangu, ninatuma kimbunga, radi na tetemeko kwa jina la Yesu, watetemeshwe, waharibiwe, wauawe, wapigwe.
Kila mchawi, kila mshirikina, ikiwa kwenye viungu, kuna mahali picha yangu ipo, kaburi lolote ambapo picha yangu imewekwa, viungu vyovyote, kwenye madari ya wachawi, kwenye mashimo walipochimbia, kwenye chupa walipoweka ninatuma radi na tetemeko kwa jina la Yesu, watetemeshwe, waharibiwe, wauawe, wapigwe.
Tandika! No, no, no. Pray. Yes.
Piga, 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 piga.
Yes.
Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Hakuna kucheza, hakuna kusimama tu. Piga, piga kwenye vichungu vyao, kwenye makaburini walikoweka jina, walikoweka picha, kwenye makaburi, kwenye vichungu vyao, Kwenye vitendo vya kazi vyao, hapo pale shimoni walipoweka wakaweka.
Yes. Yes.
Sasa radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi, waharibiwe, wapotee, makao yao yasiwepo, waharibiwe, wakamate moto huko waliko, moto wafikie, radi wapate, radi wapate, watetemeshwe, watetemeshwe, hakuna kutulia.
Yes. In Jesus' mighty name.
Amen.
Yes. Now fumba macho. Weka mkono kwenye sura yako hivi. Kama unaweka mask hivi kwenye sura yako. Yes. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa sura ya mtu huyu ilichukuliwa kwa kuiba picha, picha aliyodondosha, picha aliyomsendia mtu, picha aliyoposti, au mtu alitaka kupiga naye picha kijanja, na wakafanya namna yoyote kwenye ndoa yake, wakafanya namna yoyote kwenye mahusiano yake, wakafanya namna yoyote kwenye wokovu wake, wakafinyanga so that afeli, wakafinyanga kitu so that asizae, wakafinyanga so that afe na ajali, wakafinyanga so that augue, wakafinyanga, wakacreate so that mtu huyo aachike, wakacreate so that huduma imshinde, wakacreate so that aache wokovu, so that awe masikini, so that afilisike, wakacreate waliko. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai, ninatuma moto kuanzia kwenye sura hii, kwa maana wamempa sura bandia na sura halisi wamekamata. Natuma moto uyeyushe kila uchawi. Yeyuka we uchawi, we uchawi, we uchawi uliotokana na picha, we uchawi, manuizo yote yaliyotokana na picha, yeyuka kwa mtu huyu, yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Chukua mafuta haraka, mafuta, na uchukue miracle oil tu, msitumie mafuta mengine. Kama una, kuna watu pale nyuma walete, wape watu, unaweza kuchukua pale kwa kiasi kidogo tu. Make sure mafuta ni lazima kila mtu awe nayo. Paka uso wako, paka uso wako, paka uso wako. Huyo mtu anapiga kelele, mpake uso, mpake uso, mpake mafuta uso, sura yake irejee. Imagine wachawi wanachukua picha wanaitoboa toboa hivi, alafu unafikiri utakuwa sawa. Wanatoboa toboa hivi. Wengine wanachukua picha wanaipaka kinyesi. Huwezi kuwa na neema unapoenda. I mean, huwezi kuwa na baraka. Kila unapoenda unashangaa ni mkosi. Kila unapoenda ni mkosi. Imagine unachukua sura yako alafu wanaifungia kwenye chupa au wanaifunga kamba. Ai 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 ai. Nimekuambia nyuma ya kila sura au picha kuna roho ya mtu mwenyewe au roho ya yule mwenye hiyo picha. Tayari. Tayari. Haya, utakuwa unapaka kama hivyo una labu kidogo. Sema kwa jina la Yesu, narudisha ubora sura yangu. Kila nitakapoenda nitaiona neema. Roho kataliwa. Roho kataliwa inaniondoka. Picha yangu iliharibiwa. Picha yangu iliharibiwa. Ilinenewa mabaya. Leo narejesha uhalisia wa sura yangu mimi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Thank you. Now chukua picha yoyote ulionayo. Tuanze na picha zile za watu wanaotaka wapone. Alafu fanya kwa imani, alafu fanya kwa kudhamiria na uwe na kumbuka kwamba starehe fulani nilifanya hivi. Usifanye kama kawaida ibada. Nyosha juu. Okay, nitaombea toka pamoja. Wale ambao wanataka watu wapone, wale wanamwombea mtu kazi, mtu alipotea, kwa kutumia picha yake ni very simple hata kumtrace aliko. Mtu mwenye kesi, picha yake. Tayari? Nyanyua, yani kwa si lazima nitaje sababu. Sababu yote nataka tu create miracles. Sema kwa jina la Yesu. Na ichukua sura hii na mfano fulani na kuunda muujiza. Na kuunda muujiza kwa jina la Yesu. Na fungua mdomo wako kwa nguvu, create unachokitaka kutumia hiyo sura. Create now. Now. No, fungua mdomo wako, fungua mdomo wako. Shida mnapenda kuwa na mna siri siri sana. Create uponyaji. Create kazi. Create promotion. Create, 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 create. Mapa katala diadosa. Create, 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 create. Ombea watoto wako kwa picha zao. Ombea mume wako kwa picha yake. Ombea mkeo kwa picha yake. Muombee Meja One kwa picha yake. Muombee mama Meja One kwa picha yake.
Muombe Apostle Mtalemwa kwa picha yake. Muombe Mama Apostle kwa picha yake. Waombe watoto wetu kwa picha yake. Hebu picha ulionayo kama unayo, pray. Pray, pray, pray. Muombe rafiki yako kwa picha yake. Create, create. Yes, amekataa usiende kwake. Amekataa usiende kumshuhudia habari. Unaweza kushuhudia hiyo picha. Unaweza kuzungumza uka create wokovu kwa hiyo picha. Create, create. We usicheze na muda. Mungu amekupa muda. Create, create, create. So that iweje. Mapapapapa nia anso kopradia dos. So that iweje kwa mtu huyo. Kwa mama yako iweje. Create. Usiwache wachawi wa create magonjwa. Unaweza ku create uzima wewe. Unaweza ku create ajira. Create. Uwe na imani. Uwe na imani thabiti. In the name of Jesus. Create, create kwa nguvu. Create kwa wanao. Create, create, create. Chukua picha, create. Usifumbe macho. Usifumbe macho, usifumbe. Una createje kwa watu usioona? Usifumbe macho, usifumbe macho. Angalia picha, create. Usifumbe macho. Mapakataradia masoko. Yes. Usifumbe macho, create. Toka picha moja nenda nyingine. Toka picha moja nenda nyingine. Create, create ushindi wa kesi. Create ushindi. Create wokovu. Create. Utakumbuka siku moja ulifanya maombi ya kuomba kwa mtu huyo kwa kutumia image. Create, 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 create. In the name of Jesus. Chukua picha mahali kokote uliko. Unaniangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya YouTube, mtandao wote wa kijamii unaponiangalia, ama umesendiwa video hii kwa njia ya WhatsApp, kwa njia yote ile ile, kwa jina la Yesu Kristo, chukua picha. Chukua picha sasa. Chukua picha. Nakupa dakika kadhaa, chukua picha. Nitarudi kwako kuomba na wewe kwa jina la Yesu. Masaka prakia bahasa tarabadianos. Jeke peketele katalabadia mande. Masuke preketere badia maso. Sikusikii, sikusikii. Create. Huu muda ni mzuri sana. Huu muda ni mwafaka. Tena imagine una create kwenye uwepo wa Mungu. Wengine wana create mabaya wakiwa kwenye maeneo ya wachawi. Create baraka. Yes, yes, yes. Create amani. Create msamaha. Create upendo kati yako na yeye. Create maelewano. Kama kuna ugomvi, create. You can create it. Wale wanaowatenganisha, wale wanaogombanisha, wanapelekaga picha kwa waganga, wanatengeneza mafarakano. Na wachukua picha ya huyo mtu, tengeneza amani naye. Usifanye uzembe katika hili, usimsahau mtu muhimu, usisahau. Chukua picha nyingine, chukua na nyingine, chukua na nyingine, chukua na nyingine. Unachocreate leo, baada ya miaka fulani, baada ya miezi kadhaa, baada ya masaa fulani, utakuwa na testimony. Create, usichoke, usichoke, usichoke. Create. Listen, listen. Listen, hii sio kuomba imani ibada ishe. Be serious. Kuna kuomba unapokuwa umepanga maombi yako wewe na kuomba unapokuwa umeletewa ufunuo ni vitu viwili tofauti. Kuomba kwenye wakati wa ufunuo ni so powerful. Wanaitikia wachache eti. Na ukitaka ujue mambo ya kucreate, hebu waza wale wanaenda kwa waganga wao wanasemaje? Wagombane, apate ajali, asifaulu mtihani. Wewe unachojua kuchukua picha ya mwanao na kucreate. Ah, ni picha tu. No, sio picha. Picha ni powerful. Hiyo sio picha kama unavyodhani. Hiyo msini nisemeje? Create yaani huyo mtu ni kama unaongea naye. Inawezekana huwezi kwenda kwake, maybe alikuzuia au ni mbali, lakini unaweza kuongea naye nao. Hello. Hello. Na unataka uchukue picha ambayo umesahau. Kuna picha umesahau? Angalia, hebu kagua. Sitaki usahau picha muhimu. Nataka uombe hapa kwenye uwepo wa Mungu huu, usisahau picha muhimu. Na kama muda unavyoenda hivi, huna picha fulani umesahau, mwambie mtu akutumie. Usitoke nje kupiga simu, send na kuruhusu kutuma message nao. Mwambie nitumie picha fulani hapa. Mimi ningefurahi uombe ukiwa hapa, tukiwa kwenye hii atmosphere. Na wao kuna sehemu wanaendaga kufanyia mambo yao. Hawafanyi kiolela. Wanahama kwenye nyumba zao, wanafunga safari, wanaenda kwenye vichaka, wanaenda kwenye majumba ya kishirikina, wanafanya. Na wewe umefunga safari kutoka nyumbani umekuja kanisani ili kucreate hapa hapa. Na usema kwa jina la Yesu, hii sura, hii image, hii photo ya huyu mtu nitakacho create, na achana na mambo mabaya mabaya, si nini, achana, tuko upande wa kucreate vitu vyema. Nitakacho create Kitatokea. Huyu tasa nita create awe mzazi wa watoto wengi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anza, anza, fungua mdomo, anza, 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 anza. Create, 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 create. Chukua na picha ya ofisini, create. Chukua na picha ya sehemu ya biashara, create. Chukua na ile picha ya kiwanja, create. Wengine mna picha za ofisini, yani picha ya, mwingine picha ya flame, wengine picha ya duka lako. Create, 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 wateja waje pale, create faida. Usizubae, usizubae. Wengine mna picha ya viwanja, create pale na nyumba pale. Create, create. Kama unataka mpangaji, create it now so that finyanga hiyo picha, ili Mungu alipoichukua image ya binadamu, image kumtengeneza binadamu, alisema so that akatawale, ili akatawale. Be spiritual. Dunia haijui inachokifanya. Dunia wenyewe wanajua upande wa mashetani wanafanya hivyo. Sisi tunaamini upande wa Mungu tunaweza kufanya hivyo. Create in the name of Jesus. Sikusikii. Chachama, chachama, chachama. Create, create. Finyanga, finyanga, finyanga unachokitaka. Create in the name of Jesus. Na create kwa wewe unayeniangalia. Bila shaka umepata picha yako sasa. Picha ya mtu unayetaka create, kuunda kitu. Biblia inasema Mungu alipoichukua sura aliyoidesign hiyo mwanadamu, maandiko yanasema ndani ya sura ile akatengeneza, akasema ili akawe na mamlaka, ili akatawale, ili akatawale. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo picha uliyochukua yawezekana ikawa mwanao, yawezekana ikawa mumeo, ikawa ya mkeo, ikawa ya binamu yako, ikawa ya auntie, ikawa ya uncle, ikawa ya mtu yoyote yule, ikawa mchumba, ikawa ya mtu uliyegombana naye. Unataka kucreate amani, una create uzima, una create uzao, una create. Mwingine amechukua picha ya duka, picha ya frame, mwingine amechukua picha ya kiwanda chake, picha ya chochote alichonacho ambacho akitaka, picha ya misitu yake, picha ya miti yake, vyovyote vile haijalishi. Na create lolote unaolitaka, uzima katika picha hiyo, kutokana na picha hiyo baraka tele, kutokana na picha hiyo wokovu, uzima, uponyaji, miujiza, baraka. Pokea lolote unaolitaja. Endelea kutaja, endelea kutaja, endelea kutaja. Ishike hiyo picha, iwe kwenye simu au iwe ni hard copy. Taja, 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 taja. Create in the name of Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In Jesus mighty name. Tunaenda namba 3. Chukua simu yako, nenda sehemu ya picha. Wewe uliyeko hapa naona nitazama. Chukua simu yako kama inawezekana. Nenda sehemu ya picha. Nataka upige picha moja na usipige na mtu, piga mwenyewe. Piga picha ukiwa kanisani leo. Afu hii picha utaipost. Na nitakupa maneno ya kuandika. Haya. Unaweza kupiga self au kumwambia mwenzako akupige na wewe hivyo. Na unaweza kutumia picha ya rafiki yako kama unamwamini, kama unaamini picha yako hata ipeleka sehemu. Utakapopost, unaweza kupost nao, unaruhusiwa. Unaruhusiwa kupost muda huu kama una data. Utakapopost unaandika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26, usiweke maneno mengine. Post hivyo hivyo. Mwanzo 1:26. Genesis chapter 1 verse 26. You can do it now. Post kwenye status, social media. Alafu kama kuna mtu amezoea kuchukua picha yako na kufanya mambo, sasa jaribu hapo aone. Hizo sio picha ambayo mlizoea mnapiga huko kwenye mambo ya ajabu ajabu. Hii ni picha takatifu kanisani. Hiyo picha imewekwa hapo so that. Alafu pale chini ongeza ka sentence so that. Alafu unaweka dash dash so that t t t t. Na wewe kichwani uwe na so that zako, so that I may rule, so that I will be promoted, so that I will be healed. So uwe na so that zako nyingi tu. In short, kila mtu amejua cha kufaa toketi. Hauta post miradi yako ovyo. Ombea kwanza, uwe rohoni.